Moja ya kundi la mziki ambalo mimi naweza nikasema limejitolea muhanga katika kusapoti vijana kutimiza ndoto zao ni kundi la Navy Kenzo ambalo linaundwa na Nahreel pamoja na Aika. Wameamua kujiingiza kwenye sekta ya michezo kusapoti vijana ambao wana ndoto za kufika mbali. Of course wana academy yao ya Navy Kenzo Academy, right?
Yes.
Na inafanya vizuri sana. Na leo tumekuja kwenye uwanja wa JK Park au Jakaya Mrisho Kikwete Park. Kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya Serengeti Boys, timu ya taifa hii ya vijana under 20, walikuwa wanacheza na under 17, right?
Yes. Under 17. Yes.
Walikuwa wanacheza na timu moja inatoka Mbezi hapo.
Yes.
Na tumeangalia vijana wanafanya vizuri sana. Na katika wale wachezaji ambao wanaunda timu ya Serengeti Boys, wachezaji watatu wanatoka kwenye akademi yao. So tunaweza tukaangalia ni swala zuri sana na wamefanya kitu kikubwa sana kuanzisha academy na sasa wanaingia kwenye timu ya taifa, sio kitu cha mchezo mzee wangu.
Yes.
Sasa tunataka tuongee nao mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika leo, lakini ndoto zao ni zipi? Yaani kwa nini wameamua kuingia kwenye michezo? Ah, bwana, mimi niite kwa ujumla Navy Kenzo.
Yes, yes, yes.
Mambo vipi?
Mzuka, mzuka.
Uko poa mzee?
Niko poa.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, tuwapongeze sana. Tumekuja kushuhudia kitu ambacho nahisi tungekuwa na hata media ziko 50 kabisa na kutazama kitu hiki.
Nashukuru. Kabisa. Kabisa.
Of course mimi sikutarajia kama nitakuja kuona kitu. Wakati naanza tulikuwa tunaona labda masiara masiara, sio unajua ubongo bwana, lakini kimefika kitu kikubwa sana.
Yes, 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 yes.
Kwa nini imekuwa hivi?
Yes, yes. Ni kupush, tumekuwa na focus na tumepush, hatujachoka. Mpira ni kazi ngumu sana na unakutana na changamoto nyingi, lakini tumekuwa tukisimama still, tumepush mpaka leo hii tumeweza kutoa vijana watatu krimu nzuri kabisa kuenda kutumikia timu ya taifa ya Tanzania.
For sure.
Yes.
Of course sidhani kama kuna interview tulishe kuongelea kuhusiana na mambo ya michezo, lakini leo naomba nianzie chini kidogo.
No, hapana. Yes.
Idea ilikuwaje na kwa nini ilikuja kwenye michezo?
Mimi kwanza napenda kucheza mpira sana. Napenda mpira, napenda kufuatilia. Kabla hata sijawa producer, mtu wa mziki, nilikuwa nacheza mpira sana kipindi niko high school, then baadaye nikaanza kucheza basket of course. Kwa hiyo mimi napenda sana michezo. Kwa eneo ambalo mimi nakaa liko karibia na maeneo ya Tanganyika Packers, na ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi, watoto wengi wa mtaani wanatokea mtaani, wako wengi, unaona vipaji vingi. Kwa hiyo niliona nitumie platform ya Navy Kenzo, platform yetu, nguvu yetu kuweza kuwashika mkono wale vijana wa mtaani na kuweza kuwa showcase sehemu. Kwa hiyo tukafungua academy, Navy Kenzo Academy, na ilifunguliwa 2018. Tuna watoto kuanzia miaka 3 mpaka 17.
Si, hongereni sana.
Yes. Yes, nashukuru sana.
Okay, nataka kujua kwa upande wako. Huyu anapenda michezo. Sijajua wewe hobi yako hasa ulikuwa unapendelea nini? Wakati analeta wazo la kuanzisha academy ya michezo, najua ukukubaliana kwa haraka kwamba okay, fanya hivi. Kwa nini nataka kujua uliipokeaje na mawazo yako yalikuwa ni yapi?
Kila kitu Nahreel anachoweka mezani na kisupport kwa ajili na yeye, kila anachoweka mezani ananisupport. Mimi nimekuwa nikifanya riadha ya kukimbia, nimekuwa Nahreel anajua sijawahi kuwa namba 2 au namba 3 kwenye kukimbia mashindano maisha yangu yote hadi namaliza chuo.
Yes, yes. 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 Mtu wa sports, yes.
Sports sana, napenda kukimbia, nimekuwa nikishinda, nimefanya mashindano mengi sana. Kwa hiyo sports sio kitu kipya kwangu na ninakiaminia kama yeye anavyokiaminia.
Yeah.
Amekuwa na passion nacho sana, amekuwa akiweka hela nyingi sana, muda mwingi sana, lakini mimi nimemuelewa na hadi hapa tunapofika hapa naendelea kumuelewa lengo lake ni nini na tutafika wapi na hii kitu.
Yeah.
Tuna support vijana, you see mtu yote mwenye kipaji, awe msanii, awe mwimbaji, awe I mean, awe whatever, actor, mchezaji, tunaona kwamba sio rahisi. You can make it easily bila kupata support. Sisi tumepata support kutoka kwa wenzetu na sisi tumejifunza kusupport wenzetu. So tunawasupport hao vijana, tunapambana nao mpaka dakika za mwisho kuhakikisha kwamba Navy Kenzo Academy itafika mbali mno.
Mbali. Yes.
Very, very, very far.
Nashukuru sana.
Yeah, nashukuru.
Okay, Nahreel, wakati unaanzisha hii academy, sidhani kama ilikuwa ni wazo kusaidia tu vijana.
Yes. Of course.
Ulikuwa na wazo kwamba bwana, mimi nataka siku moja iwe hivi.
Yes, yes.
Mtu anataka kujua labda target ilikuwa unataka kufanya nini?
Mpira umekuwa ni biashara kubwa sana sasa hivi, na sisi ni watu ambao pia tunategemea na tuna goli yetu mojawapo ni kuweza kuwapeleka wachezaji sehemu fulani tukafaidika, akafaidika na sisi tukafaidika. Yes, na sasa hivi kama unavyoona mambo yamekuwa open na dunia imefunguka, na sisi tunataka, tumeingia, sio tunataka, tumeingia kwenye hiyo dunia ya kuwa unamchukua mchezaji hapa unampeleka sehemu, unaangalia kipaji chake, unaweza kumpeleka sehemu na yeye ukafaidika naye akafaidika. Kwa hiyo hiyo ni goli yetu kabisa tokea tunaanza kufungua academy, sio tu kuwasaidia, lakini pia tuweze kuhusika kwenye namna moja au nyingine ya biashara ya mpira.
Okay.
Yes.
Labda niongeze. Navy Kenzo Academy pia inafanya training. Ina maana pia wazazi wanakujaga wanalipia watoto wao kufanya training, kucheza, kufundishwa na makocha professional.
Yes. Yes.
So hiyo ni namna nyingine pia sisi tunafanya as a business kupitia Navy Kenzo Academy.
Yes. As a business, yes.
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 Hivi tunaweza kujua labda ni sehemu gani hasa location ili hata vijana ambao wanataka waje.
Yes. Hekima.
Tuna location mbili. Tuna Hekima Garden kwa ajili ya, yes, Mikocheni pale kwa ajili ya miaka 3 mpaka 13, na tuna Ushindi kwa ajili ya vijana wakubwa.
Ya watoto wadogo. Kwa ajili ya vijana wakubwa
Okay, iko
Iko Mikocheni pia pale pale.
Yeah.
Mikocheni hapa maeneo
Ushindi
ya Rwakatare.
kwa Rwakatare pale. Okay.
Kuna sehemu, kuna shule pale inaitwa Ushindi, kuna very nice pitch ambao ndo tuna vijana pale under 15 na under 17.
Okay.
Yes.
Changamoto nyingi tulikuwa tunazisikia kwenye mambo ya michezo. Wewe ni mwenye michezo.
Yes.
Sisi hatujafika mbali kiivo kama nchi zingine.
Yes, yes. Very true.
Ulikuwa unazisikia labda sometimes ulikuwa unaona mbona wanazingua, si wacheze tu.
Yes.
Lakini wewe umeingia kwenye michezo. Unaweza kutuambia labda kitu gani ambacho ulikuwa unakisikia lakini ulikuwa huamini. Baada ya kuingia kwenye michezo ukaona du, mwanangu hapa kuna msala kweli.
Mpira una mambo mengi na mpira ni mchezo ambao una maneno, of course, lakini maneno kwa sababu ni mchezo wa ushindani, baina ya timu na timu, baina ya mtu na mtu, kipaji na kipaji.
Yeah. Yeah. Mtu yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu unavisikia. Ushabiki wa mpira ni mkubwa, nadhani ndio sport ambayo ina ushabiki mkubwa zaidi. Kuna watu hadi wanajiua kwa sababu ya mpira.
Zaidi. Yeah.
Kwa hiyo tunasema vitimbi, Mpira una vitimbi, una vitu vingi ambavyo kwa kweli ukija kuviona vitakushangaza sana, lakini at the end of the day it's a sport na watu tunaipenda, na kwa kuipenda hivyo ndio maana tunaendelea nayo na vitimbi vyote hivyo na hivyo vituko vyote ambavyo vinatokea, bado tunaendelea kuipenda kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa zaidi duniani.
Okay. Kwa upande wako dada yangu Aika, wewe ni mwanamke na wasichana wengi wanakuangalia kama ndo nyota, msafisha nyota, dada yetu siku moja.
Yeah. Yes.
Yeah, siku moja na yeye aje atushike mkono of course. Labda kwa upande wa wasichana, kuna chochote ambacho ushai kumshirikisha bwana Nahreel ukamwambia bwana, mimi nataka nishike mikono wadogo zangu wa kike, tuanzishe kitu fulani, labda mpira wa mikono sio
Yes.
Yes, netball labda,
nini au nini yeye.
Kuna kitu ambacho nilikuwa sijui kwamba kuna hata wasichana wanaocheza mpira.
yes.
Sikujua kwamba ni kitu successful, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nilivyo realize hicho kitu tukadiscuss na Nahreel, akasema of course anajuana pia na watu wasichana wengi ambao wako wanacheza kwenye hizi team. So tukasema hata kwenye hizi training za watoto wadogo tuna train pia watoto wasichana.
Wasichana, yes.
Na hapo baadaye pia tutaangalia jinsi gani ya kuingia kwa hawa wakubwa inapofika kwenye mpira wa kike pia na wao wawe involved. So bado tunaisoma soko la
Wanawake.
mpira wa wanawake na tukishalisoma vizuri, because sisi tunapenda kufanya research sana, tukishalisoma tukalitambua vizuri, then there is ili tuweze kuwasaidia na kulifanyia biashara pia kivizuri zaidi.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Bwana Real, nataka tuongelee kitu kimoja.
Yes.
Kwanza malengo, tulikuwa na malengo yetu. So far mpaka sasa miaka miwili eh?
Yes. Yes.
Tuko asilimia ngapi? Hilo la kwanza. Alafu la pili pia nataka kujua support ya serikali ikoje kwako.
Of course, TFF inafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Mimi sasa hivi nimeanza kuwa karibu sana na hii taasisi ya TFF na kwa kweli nawapongeza kwa kufanya kazi nzuri. Umeona hata vijana wetu jana wamefika mpaka fainali wa under 20 wako kule Karatu.
Yeah.
Ukiangalia hata performance ya vijana wa timu za vijana kwa ukanda huu wa mashariki tunafanya vizuri.
Tunafanya vizuri.
Hata wanawake juzi under 17 wamechukua kikombe.
Wameshika ubingwa huko South Africa.
Yes, kwa hiyo hiyo yote ni kazi ya TFF na TFF ni serikali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa hiyo kazi, kwa sababu timu nyingine sana wana focus, nchi nyingine wana focus sana na wakubwa.
Na wakubwa ya.
Ndio maana unakuta Tanzania ikiingia kwenye mashindano kama hayo inafunga mtu goli 9, 7.
Yeah, nyingi tu.
Kwa hiyo ile unajua kabisa ni jinsi gani sisi tunawaandaa vijana wetu vizuri.
Bila huruma. Okay.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu ni kwamba tunapoandaa vijana basi pia na wakubwa tuwaandae kama vijana, kwa sababu kuna maswali mengi.
Hivi.
Kama tunaweza kumfunga leo Somalia goli 9, lakini mkubwa akikutana na Somalia hatupigi goli 9.
Ala la la msala.
Kwa hiyo kuna kitu hapo inabidi hiyo mimi ndio ushauri wangu kwa TFF kwamba tuongeze nguvu pia na tusiwaache hawa vijana.
Yeah. Okay.
Hawa vijana ndio wanaunda timu.
Yeah.
Leo hii umeona wana perform, tuwashikilie wanapokuwa ndio hao wanakuja kuwa the best national team. Yes, ni hayo tu.
Swali lile Asilimia yetu.
Asilimia sasa hivi naweza kusema iko 70%. Yes, kwa sababu tumeweza kuna wachezaji ambao wanatakiwa waende Marekani pia kwa trial, walikuwa watatu pia.
Okay.
Kuna academy moja ilitoka Marekani ilikuja tukafanya trial wakawaangalia, kwa hiyo ndio ikatokea mambo ya corona kidogo tukadelay, lakini mwaka kesho pia wataenda.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia ni jambo tunajivunia sana, na leo hii tumetoa wachezaji hawa tunajivunia sana, na kuna wachezaji wengi sana walichaguliwa na hawa under 17 walikuwa kama 7, lakini baadaye ndo wakabaki watatu.
Okay.
Lakini wale pia tunawaangalia kwa ukaribu, tunawapush ili trial nyingine ikitokea waendelee.
Okay.
Na tuna mipango mimi na Ika mingine ya kuja kutengeneza eneo kabisa letu Navy Kenzo
Kama hiyo.
Academy.
Academy. Kunakuwa kuna kiwanja kama hiki, kunakuwa kuna viwanja vya 6 aside vile au 7 aside. Hiyo ni mpango upo kabisa ongoing.
Okay.
Kuna maeneo fulani tunayo tumeshaanza kuiangalia.
Nimeshaanza kuangalia.
Kwa hiyo tutaanza, tutawa update tunavyojenga, tutapofikia. Lakini hiyo ni kitu ambacho tunataka Navy Kenzo Academy kuwa na eneo lake rasmi kabisa kama hili.
Okay.
Yes.
Diamond alisema kwamba timu ya mpira unaomiliki inakuwa ina stress sana.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Lakini wewe umeweza kuingia kwenye soka na ume maintain, na sidhani kama kila mtu ambaye angekusapoti, sidhani kama kila mtu wakati unaanza alikuwa na 100% kwamba ungefika hapo ulipo sasa hivi.
Yeah.
Wengine wanaonekana ni wonders.
Kabisa.
Sasa nataka uniambie ume maintain kiasi gani na kile ambacho alikuwa anakiwaza Diamond labda wewe haukukutana nacho, kwa sababu amesema mpira una stress sana, kwa hiyo afikirii kufanya biashara ya mpira. Nilikuwa nataka kujua wewe umewezaje ku maintain na unamshauri Diamond aanzishe kweli academy ya football kutokana na vile ambavyo wewe umevipitia? Yeah.
Mpira kusema kweli una stress. Na stress yake ni kwa sababu unabidi utumie pesa. Pesa nyingi. Ununulie vifaa kila siku. Njumu sasa hivi inadumu mwezi mmoja au miezi miwili. Mtoto atakuomba njumu. Kila siku nauli, watoto wengine wanatoka mbali.
Makocha.
Kwa hiyo hiyo ndio stress ya mpira. Lakini mimi namshukuru Mungu, namshukuru pia mama na mama kunisupport.
Yeah.
Manake sometimes pia inakuwa kero.
Lazima.
Inakuwa kero. Vipi leo umepoteza milioni ngapi? Hautupati kitu. Ni biashara aina gani? Lakini mimi nadhani kitu ambacho kimeni drive ni kwa sababu naupenda pia mpira. Halafu kingine nipo uwanjani.
Yeah.
Na supervise.
Nadhani ni kitu ambacho Diamond mwenyewe alikiona kigumu. Kwa sababu mpira utahitaji uwepo uwanjani. Hata kama ukiwa boss, utahitaji uwepo, utahitaji ujue mchezaji mmoja mmoja, umpende, uwe nao karibu, ndio utaweza kudumu na akademi yako au kituo au timu. Ukaribu wa wewe na wachezaji, ukaribu wa wewe na kituo chako ndio kitakifanya kidumu, kwa sababu changamoto ziko nyingi sana kila siku.
Okay.
Na yes, na makocha pia, kwa sababu makocha ni watu wazima, wana watoto, wengine watoto, wengine makocha vijana, watakuletea stress, siku nyingine ataondoka, siku nyingine ataondoka na wachezaji wake, anaweza akawatia tu akawajaza upepo wachezaji.
Bila kusahau makocha, changamoto yeah.
Yani hayo yote yapo.
Okay.
Unaweza mkapanga kitu fulani, au mchezaji anaweza akadanganywa na mtu mwingine, bwana tutakupeleka Marekani, unamuona hayupo, wewe ushamhudumia kwa muda mrefu, kesho imetokea hiyo, inatokea hata juzi, tayari unamfikisha mchezaji sehemu, kuna mtu mwingine anakuja anamdanganya, wewe nitakupeleka Marekani, na Vikenzo kwanza anakupa nini?
Yeah. Imetokea tu hata juzi.
Tap mtoto, kwa sababu mtoto ametokea maisha kwa hiyo unaona tayari umeshamuinvestia.
Yeah, magumu. Hayupo.
Kwa hiyo ule ukaribu wa wewe na mtoto ndio utajenga sana mahusiano ya watu kudumu kwenye kituo chako.
Okay. Sasa hiyo sasa wewe unaijaribu kuicontrol vipi hii ya watoto kuchukuliwa? Labda kuna utaratibu ambao labda una limit.
Yes. Yes, sasa hivi kuna kwanza, unajua mimi na watoto wengi, mimi mwisho wangu ni under 17.
Okay.
Na ukiwa chini ya miaka 18 mtoto huwezi kumpa mkataba. Una saini na mzazi wake.
Wake.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni kujua mtoto anapokuja kwenye akademi yangu ni kujua mzazi wake, mimi ni kutengeneza mahusiano na mzazi wake, hajue yuko kwangu na niandikisha naye mkataba kwamba mtoto huyu atakuwa na mimi kwa muda fulani.
Yuko chini yako. Okay.
Yes. Hiyo ndio unaweza kukaa na mchezaji. Kwa hiyo yule mchezaji akileta mambo ya ajabu ajabu, wewe moja kwa moja uko kwa mzazi.
Yeah. Moja sio kwa mzazi.
Mzazi vipi huyu? Mzazi atamwambia mtoto nenda pale, tulia pale.
Tulie. Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio, kwa sababu watoto ni watoto tu.
Okay.
Unaweza kadanganywa, lakini unapokuwa na mzazi anajua mtoto yuko kwako, yuko salama, basi hiyo ndo suluhisho.
Okay. Nahisi bado swali moja la ushauri, eh? Ama?
Yes.
Lakini pia na soka la wakubwa wewe unalijua eh?
Nalijua.
Kwa hiyo changamoto za chini unazijua, changamoto za juu pia unazijua kwa sababu soka la juu unalijua.
Nalijua, yes.
Unafikiri chachu ya kuwakosa kina Mbwana Samatta wengi kwenye soka la Ulaya ni zipi?
Yes.
Ni academy kwenye nchi yetu au ni kitu gani ambacho kinasababisha hatuwapati kama kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva, kina Himid Mao? Kwa sababu tunaona pia vijana wadogo kina Kibabage wanafanya vizuri na wanaitwa vilabu vikubwa barani Afrika.
Yeah.
Unafikiri kwa nini hatuwapati kina Samatta wengi kucheza ligi kubwa kama EPL?
Mimi nadhani wakina Samatta wapo wengi sana, lakini kwa experience yangu mimi ni kwa sababu level ya chini haina support kubwa kama level ya juu, na level ya chini ndio inatengeneza wakina Samatta.
Okay.
Kwa mtoto unajua anapofika miaka 22 kama mama yake au mzazi wake haelewi, utakuta anajaribu kumpush kwenye mambo mengine. Hiyo ni very true. Wazazi wengi wanataka mafanikio waone, na mpira hautaki. Mpira it needs time.
Long term, yeah, long term.
It's time, needs focus mpaka mafanikio uanze kuona. Hata juzi nilikuwa na Msuva, nilimleta kwenye timu yangu, aliwashauri kitu hicho hicho kwamba be ready, mchezaji unatakiwa uwe na utayari, kwa sababu mafanikio ya mpira haya hujui yatakuja lini, yanaweza asije, but mchezaji responsible yake kubwa ni be ready
Na inaweza pia si.
Muda wote.
muda wowote. Kama hii trial ya national team ilitokea tu, mimi nilipigiwa tu simu, "Bwana, mchana peleka vijana."
Vijana waje.
Kwa hiyo nisingekuwa niko ready na vijana wangu, pengine leo asingekuwepo hapa.
Yeah.
Kwa hiyo mpira ndio uko hivyo, be ready. Hata leo inaweza katoka trial Barcelona, lakini hauna utayari. Unafika pale Barcelona unakwambia okay, play, ingia na watoto wako, hauna utayari, ampiti.
Ingia na watoto wako. Wako tayari. Yeah.
Kwa hiyo Samatta na kina Msuva waliweza kuijua hiyo kwa akili yao wenyewe, waliweza kuweka focus.
Yeah, ni mtayari. Yeah.
Kwa hiyo walivyokaa kwenye platform wakawa wako ready, ndio maana wanaenda ko ready.
Yeah.
Mimi nimemkuta juzi Msuva yuko beach juzi. Kwa hiyo timu yangu ilikuwa inafanya mazoezi beach, tunamwona si Msuva huyo.
Anafanya mazoezi.
Unaona, so he's always ready. He want to be ready, ajui. Na sasa hivi amesajiliwa kwenye good team Casablanca.
Wale Casablanca.
Hey, big big team. Mimi na Msuva ni mshikaji wangu sana, lakini angalia leo yuko umkute sehemu nyingine, unamkuta yuko beach anakimbia.
Na kwenye akademi yako unatarajia kuwaona wachezaji gani? Yaani unawaona wachezaji wako kucheza Simba na Yanga nchini, lakini pia unawaona wachezaji wako kupata ofa kutoka kwenye akademi za nje kama kwa Kevin John?
Yes, mimi na sisi ndio tunataka tutumie, mimi na mama la mama tutumie kadi ya uwezo wetu kuweza kuwafikisha sehemu. Sisi lengo letu kwa kweli ni kuwapeleka wakacheze mpira
Na tunafanya research sana sana kuhakikisha kupata connections za academy za nje.
sana. Yes.
Hadi kuna watu ambao walikuja wakataka kuingia ubia na Nahreel kwa ajili walivyoona yuko serious na mpira hapa hapa kutoka Marekani. So we are doing our best kufanya that connection because tunajua once ukipata ukapata the right agents wa kule and everything, ina maana ni rahisi sisi kupitch na watoto wetu.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yes.
Sasa kwenye academy tuna labda wataalamu. Unajua sometimes pia kitu ambacho kinawasumbua vijana wengi pia hata wachezaji wetu.
Yes. Yes.
Anapotoka mazingira fulani kaenda mazingira fulani timu kubwa, anaenda kukutana na mambo ya hawa watu wataalamu wa kiafya, kula kiasi fulani, fanya mazoezi.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo labda kwenye academy yako umejiandaje?
Kwa kweli na sifanyi kwa 100%, lakini tunajitahidi sana kuwajulia afya, kitu cha muhimu sana, kuwashauri, kuwaambia, kuwashauri lifestyle.
Okay.
Lifestyle ya kuwa mchezaji mpira lazima ujipende sana.
Yeah.
Unapoumwaumwa unapunguza immune, unakuwa hata performance inashuka.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kadri ya uwezo wetu tunajaribu kuwalinda wanao karibu, na wanapokuwa wanapata maradhi, sisi tunakuwa watu wa kwanza kuhakikisha mtoto anakuwa anapona katika supervision nzuri. Kwa hiyo tunajitahidi, lakini bado hatuifanyi kwa 100%, huo ni ukweli, kwa sababu ya changamoto za hapa na pale.
Okay.
Yes.
Baada ya miaka kadhaa tunatarajia kuiona na Navy Kenzo Academy imeingia ligi kuu, kwa sababu naamini hawa vijana wanatamani, sidhani kama watakuja kuacha katikati kwenye ndoto zao, lazima zifike mbali.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Sasa labda utawasupport, utaingia ligi kuu na nini hivyo, labda malengo yako.
Yes. Sisi tuko third division, daraja la tatu, na tunaenda taratibu, hatuna haraka.
Okay.
Tunataka tushinde tuende daraja pili, tushinde daraja la pili tuende daraja la kwanza, then tuingie ligi kuu. Ni safari ndefu.
Yeah.
Kwa hiyo hatuna haraka, lakini dream yetu pia ni kucheza ligi kuu. Ni muhimu kucheza ligi kuu.
Okay.
Yes.
Mimi nataka kumalizia na hivi. Wewe kama mdau wa soka, kwanza nataka neno moja kwa Mbwana Samatta, ni Mtanzania ambaye pia ameweka rekodi ya kucheza ligi kubwa duniani, ligi pendwa EPL. Lakini pia nataka kujua pia ushauri kutoka kwake kwa sababu baba yake amekataa mwanae asirudi kabisa Aston Villa. Hatukujua yani akatafuta timu nyingine ya kucheza ila asirudi Aston Villa. Akirudi EPL it's okay, hata akicheza West Bromwich lakini sio Aston Villa. Wewe unamshauri nini, lakini pia neno moja kwake kwa sababu sasa hivi pia anafanya vizuri Fenerbahce.
Kwa kweli ni kitu kigumu kwa sababu mzazi huwezi jua ana historia gani na huwezi jua support ya babake na success aliyoipata ya mpira, labda pengine asilimia nyingi ilitoka kwa babake. Kwa hiyo mimi ningesema mheshimu mzazi, lakini pia yeye ni mtu mzima, na akirudi Aston Villa na kama wanamhitaji Aston Villa, mimi nadhani yes, mimi akirudi Aston Villa sio mbaya, because ligi ya EPL ni kubwa, ligi ambayo inaangaliwa.
Na kule huko kwa mkopo. Yeah. Kubwa sana.
Najua sasa hivi yuko Fenerbahce na anafanya vizuri, ambayo ni ligi ya Uturuki, lakini EPL kila mtu anajua nadhani, ni ligi kubwa.
Yeah. Yeah, EPL ni
Kwa hiyo naye mwenyewe anajua kwamba hata nikirudi pale nitataka kuendelea kucheza.
yeah, naye na malengo yake pia.
Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mtu ambaye namwambia abaki Aston Villa, lakini naweza nikasema EPL is bigger than
Ligi zote.
ligi karibia zote duniani. Mimi nadhani ni ligi ya kwanza.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hicho tunaweza nikamwambia.
Okay, sawa. Hivi hii mnawekeza muda mrefu sana.
Yes.
Hata pia hela pia mnawekeza vitu vingi sana, muda na pesa. Mziki sasa inakuwaje? Labda hili swali lianzie kwako.
Mziki tunafanya kama kawaida. Malengo yetu ya mziki upande wa kama tuli release miezi miwili iliyopita album yetu inaitwa Story of the African Mob. Tuliwekea malengo kwenye nchi kadhaa na tunashukuru Mungu kwamba imefikia at least angalau asilimia tuseme 60. Kwa mara ya kwanza tumepata downloads nyingi sana kwenye album, at least ndani ya mwezi mmoja tumefikisha milioni 5. Kwa sasa sijajua, tujacheki, lakini tunachekigi kila mwisho wa mwezi.
Hizo ni streams tu.
Hizo ni streams tu, ina maana kuna watu milioni 5 kutoka nchi mbalimbali tofauti duniani wamestream na kupenda nyimbo zetu na kuzifuatilia. So sisi kwetu it's a big thing. Tunashukuru Mungu kwa hilo, ina maana kwamba malengo yetu ya international na ku take over Africa yatafika, but we still fighting hard na mziki tunaupenda kuliko kitu chochote, hatuwezi kuuacha, tutaendelea kufanya.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Moja ya kundi ambalo linafanya vizuri kwenye mziki Afrika ni Navy Kenzo Bro. Yaani sana, kwa sababu ukiangalia kwenye nomination mbalimbali za Afrima, MTV linaingia na baadhi ya makundi mengine kutoka hapa hapa kama Sauti Sol na nini.
Nashukuru, nashukuru. Yes. Yes.
Hizi tuzo za Afrima mwaka huu naona hatujapata bahati. Sababu tumesha yeah, zimeisha, zimetoka, hatujapata bahati of course.
Zimeisha. Yes.
Hii nyinyi mmeipokeaje? Kwa sababu tushawaona ni watu ambao mnafanya vizuri sana na Afrika inajua kitu gani ambacho mnafanya.
Mimi nadhani mimi najua mziki talent ziko nyingi. Na kila siku sisi tukiwa tunapata tuzo sisi, ina maana talent nyingine hazitakuja.
Wengine
Kwa hiyo mimi nadhani ni lazima ibalance hivyo.
Yeah. Okay.
Ibalance hivyo na sisi pia inatuongezea motive, tunaita motive kwamba mwaka huu bwana tumeondoka Kapa, let's do more, mwaka kesho tuchukue. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri, sisi tunakichukulia kama ni ushindani.
Okay.
Mziki ni burudani lakini ina ushindani. Kwa hiyo mwaka huu sisi tumeelewa okay, labda kuna jambo moja inabidi tufanye moja mbili tatu pengine, yes. Lakini mambo ya tuzo, sisi kwetu kama Navy Kenzo mashabiki ndo wanatupa sisi tuzo.
Yeah. Yeah.
Tuzo hiyo inakuja tu, ndio maana sometimes unaona hata inaweza ikatokea mtu sione mbona Navy Kenzo hata post, inakuja na tunaichukuliaga kama it's just an award, lakini haimaanishi kwamba wewe sio mzuri kushinda huu.
Yeah, for sure.
Yes.
Kufanya vizuri kwa kundi lenu na kuendelea ku maintain, yani bado liko pamoja kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, mengi yanavunjika sana na migogoro mengi tunaiona. Mnafanya vizuri hivi, kitu ambacho kinachangia sana hapo ni kwa sababu mko kwenye relationship au ni nini hasa?
Ni mipango, plan. Kila kitu sisi kila tunachokifanya tunataka tufike sehemu na tunakipangaga, tunakichora, tunaweka timu inatusaidia, na tunapofika mwisho labda wa mwaka tuna reveal, tunasema tulikuwa tuna target let's say UK market. Tumeipata hii UK market. Tume impact kwa kiasi gani? Tufanye nini ili tuendelee? Kwa hiyo mimi nadhani hicho ndio kimeweza kutuweka Navy Kenzo kuendelea. Hatuchoki.
Tunakubali, sometimes tunafanya few mistakes, lakini hatuchoki, ndio mambo, ndio mziki ulivyo. We are not perfect. Yes.
Okay, wewe una neno gani hapo?
Well, mimi nadhani tuna teamwork nzuri, tunakijua tunachokitaka ni nini. So hatuko after fame kupata tu jina, tuko after kufanya kazi, kutengeneza biashara, kuua yani, na pia kufurahia maisha yetu, kuendelea kuishi because ukitumikia sana kitu unaweza ukachoka, ukashindwa, ukajisahau wewe na maisha yako na familia yako, watoto wako.
Kumaliza hivi.
So sisi tumeamua kuishi maisha yetu mazuri, kuenjoy na watoto, familia, kufanya mziki vile tunavyopenda, kufanya sports. It's just a life. Ukirealize kwamba maisha ni mazuri, kuna vitu vingi sana vya kufanya, you just believe it, una enjoy. Kwa hiyo hicho sisi kinatu connect pamoja. At the end of the day hatuwezi kupanic, kugombana kwamba labda tumefeli hapo, umefanya hivi, umezingua hivi. No, at the end of the day sisi tuna appreciate kile tunachoweka mezani na kile Mungu anachotubariki nacho.
Sawa. Kuna kitu kinakuja labda kwenye mziki baadaye hivi?
Yes. Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi sitaruhusiwa na management kusema, lakini kuna vitu vingi nadhani
Kuanzia March.
kuanzia March, mwezi wa pili nadhani.
March, yeah. Mwezi wa pili, eh?
Mwezi wa pili, yes.
Mwishoni, yeah.
Mtaona. Yes, mtaona, mtajionea vitu vingi kutoka Navy Kenzo. Pengine sijui, sitaki kusema.
Ila kwa
Ndio katoboa siri eh.
Lakini yes.
sasa watu waendelee kudownload album ya Story of the African Mob, wa enjoy mziki mzuri.
Yes.
Tulitoa video na King Promise kutoka Ghana na tunaendelea kudrop video mbili tatu, so let's keep having fun.
Stay tuned.
Stay tuned.
Okay.
Yeah.
Sawa, nahisi ilikuwa so sehemu sahihi ya kuzungumza sana vitu vya mziki sana, ilikuwa ni kuhusiana na michezo.
Yes.
Tumedokeza kidogo tu ili kwa sababu mashabiki wengi wa sasa hivi wana mashabiki wa aina mbili, wa michezo na wa mziki. Sasa ili tusiwache wale wa mziki, tumegusia kidogo. Of course Navy Kenzo ni watu ambao wanatakiwa kupewa support sana na Watanzania kwa sababu naamini mdogo wako, kaka yako, ndugu yako yoyote ambaye ana ndoto kubwa sana za kufanya vizuri kwenye mpira, hii ni sehemu sahihi. Navy Kenzo Academy ni sehemu sahihi kwa sababu ni watu ambao wanajua maisha halisi ya Mtanzania na wameamua kujiengesi kwenye mambo ya mpira kwa ajili ya kusupport vijana. My brother, shukran sana, sinashukuru sana bro, kila la kheri.
Bless sana. Bless sana. Bless.
Dangu, sinashukuru sana, kila la kheri.
Asante sana.